Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni maalum Profesa Musa Assad, mkurugenzi wa Al Hikma Foundation, mwenyekiti wa Chama cha Madaktari Tanzania, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Mwalimu Ansari Rajab Hussein ambaye ni Human Resource Manager au mwajiri wa Al Hikma Foundation, na tumia fursa hii kuwakaribisheni nyote katika hadhara hii muhimu ambayo imeandaliwa na vijana wetu wa Al Hikma Schools Alumni Association, ambao tunajifaharisha kwa kuwa nao vijana hawa kama sehemu ya matunda ya kazi zetu katika shule za Al Hikma. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya furaha kwetu, kama nilivyosema, kuona vijana ndio walioandaa shughuli hii na sisi tumeitwa kushiriki pamoja nao. Al Hikma Boys, Al Hikma Primary School ni shule ya Kiislamu ambayo ipo chini ya taasisi ya Al Hikma Foundation ambayo ina jumla ya wanafunzi 1247 kwenye eneo la primary school na ina jumla ya wanafunzi 139 wa nursery, ambao jumla ya wote, yani Al Hikma Nursery and Primary School, inachukua wanafunzi 1386. Ina jumla ya wafanyakazi walimu 59, ambayo ukijumlisha idadi ya wafanyakazi ambao ni walimu na wasiokuwa walimu unapata jumla ya watu au wafanyakazi 102. Al Hikma Boys ni sehemu ya shule ya Al Hikma Foundation, ina jumla ya wafanyakazi 59 ambao wafanyakazi walimu ni 33 na wasiokuwa walimu ni wafanyakazi 26. Wanafunzi wa Al Hikma Boys wako 292. Al Hikma Girls ina wanafunzi ambao ni sehemu ya shule ya Al Hikma Foundation, ina jumla ya wanafunzi 355 na wafanyakazi 38. Ukichukua idadi yote ya jumla katika shule, wale wanaofanya kazi katika vitengo vya shule, unapata jumla ya wanafunzi 2033 na wafanyakazi wanaofikia 198. Aina ya shule zetu na malengo yake. Shule zetu zimeandaliwa kuwa ni fully integrated schools, yani shule ambazo zinatoa mafunzo ya kidini na mafunzo ya mazingira, yani tumezoea kuita ni secular education pamoja na religious education. Shule zetu zinakusudia kutoa wanafunzi ambao wako vizuri katika maeneo yote mawili, na kwa msingi huo Qur'ani inapewa nafasi kubwa sana, kwa kuwa hiyo ndiyo mwongozo wetu sisi. Masomo ya dini yanasomeshwa na masomo ya dunia yanasomeshwa, na Qur'ani ndiyo sehemu kubwa inasomeshwa katika shule zetu. Malengo makuu ya kwetu ni kuandaa vijana wasomi na ambao ni wacha Mungu, wale ambao wanafahamu katika kile wanachokisoma kwenye dunia yao, lakini ni wacha Mungu kwa maana wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Tunaamini kwa kufanya hivi, katika siku za baadaye kutakuwa na watu ambao wanakataa rushwa bila kushawishiwa sana kutoka nje. Itakuwa ni watu ambao hawawezi kuacha kutekeleza majukumu yao kwa kuogopa ya kwamba kuna siku watakwenda kuulizwa mbele ya Mola wao. Ndio msingi wa kuandaa vijana tunaosema ni wasomi wenye uchamungu ndani yao. Vijana waliomaliza shule zetu ni wengi, wapo waliokwisha maliza vyuo vikuu na wapo ambao wanaendelea kusoma vyuo vikuu. Mkutano huu na mingine kama hii ni makusudio ya kuunganisha nguvu za pamoja na kuendelea kuunganisha fikra na rasilimali ambazo ni zao la kazi yetu. Baada ya kusema maneno haya, Naomba nirudie kauli yetu ambayo tumekuwa tukiisema mara zote kama moto wa shule yetu. Never lose hope. Sisi hatukati tamaa katika kazi yetu na tunaamini mafanikio yako karibu, tukiamini ya kwamba elimu ndiyo silaha yetu. Nawakaribisha sana katika mkutano huu kwa niaba ya Mwalimu Ansari Rajab Hussein. Tuwe pamoja, tushirikiane, na nakushukuru sana mgeni rasmi kwa kufika na wageni maalum. Asanteni sana.
Naam, shukrani sana mwalimu mkuu wa shule ya Al Hikma Primary Mr. Jabir Swai, ukimwakilisha vyema mwalimu Ansari Rajab. Muda huu kwa mujibu wa ratiba yangu, ndugu mgeni rasmi pamoja na mgeni maalum, ni salamu za wakuu wa shule. Kwa hiyo nimemwona mmoja mpaka sasa ambaye ndo huyo ametoka. Kwa hiyo kama yupo mwingine afike kwa uchache sana, aweze kutumia fursa hii. Isipozidi dakika moja itapendeza zaidi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, mgeni maalum, mkurugenzi wa taasisi ya Al Hikma Foundation, wageni wengine waalikwa. Mimi ni mwalimu mkuu shule ya wavulana Al Hikma Boys, kwa jina naitwa Suleiman Sareva. Madhumuni ya kufika hapa maana yake ni kuwasalimia na kujitambulisha. Niseme karibuni sana na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika shughuli yetu hii ya leo. Amin.
Shukran sana mwalimu kwa kuchunga muda vyema kabisa. Allah akubarik. Na bila kupoteza muda, ndugu mgeni rasmi pamoja na mgeni maalum, vile vile mabwana na mabibi ambao mmefika hapa, muda huu ni muda wa kwenda kusikiliza hotuba ya kwanza ambayo itawasilishwa kwetu na brother Nabil Abdul Hakim An-Nahdi. Mashallah, ni jina zuri ambalo unatamani kulitamka kila mara. Yaani jina tu ameshaingia peponi, bado matendo tu. Brother, karibu Nabil Abdul Hakim uweze kuwasilisha kile ambacho umetuandalia. Huyu ni Assistant Finance Manager kutoka Simba Ply. Kwa hiyo karibu sana.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mgeni rasmi Engineer Zena Ahmed Said, mgeni maalum Profesa Musa Asad, mwalimu wangu mkurugenzi wa Al Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Kishki na wageni waalikwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Nabil Abdul Hakim An-Nahdi, ni Certified Public Accountant, ni muhasibu pia na mkaguzi wa mahesabu. Alhamdulillah, tunafata nyaya au nyayo za Profesa Asad. Nimepewa dakika 5 kuzungumzia faida za alumni katika organization. Kuna faida kama, nitazungumzia faida kama 5 au 4 za Alumni Association, ikiwemo ya kwanza ni career advice. Kama tunavyofahamu, kila mtu anakuwa na mentor. Unakuwa na mtu ambaye anakushauri katika masuala ya taaluma, especially hao wanaomaliza form 6. Mwingine yupo katika dilema, anakuwa hafahamu kwamba achukue kozi ipi au anatamani awe mtu gani. Kwa hiyo kuwepo na alumni kama hizi zinatusaidia kuwasaidia ndugu zetu. Kama mtu anataka kuwa mhasibu, It means kwenye database kuna wahasibu ambao tumemaliza alhamdulillah, anatufuata tunaweza kumshauri. Kuna wengine madaktari sasa hivi wapo na kuna fani tofauti tofauti. Kwa hiyo one of the importance ya hii alumni ni kuweza ku career advice service na kwa support junior. This is very important. Sisi kama Waislamu tunatakiwa tusapotiane kuweza kufikia katika malengo, kwa sababu one of the missions ya taasisi ni kwamba tuweze kuwa wacha Mungu, at the same time tuwe professional. Alhamdulillah, mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo kabisa wa Al Hikma. Unaweza ukashangaa imekuwaje, lakini sisi ndo tulianza na Al Hikma kuanzia inapoitwa Iqra, imefika ikaenda ikaitwa Istiqama, na sasa hivi inaitwa Al Hikma. Na alhamdulillah tumeweza kusave. Nimeweza kuwa mhasibu mkuu wa Al Hikma kwa miaka 7. Miaka 3 nimefanya kazi Ernst and Young Auditing Firm, na sasa hivi ni Assistant Finance Manager Simba Supply Chain Solution. Alhamdulillah. Swala la pili ni kutengeneza network. Faida ya alumni kama hivi ni kutengeneza network. In 5 to 10 years from now, wengi wetu watakuwa madaktari, wengi wetu watakuwa wafanyabiashara, wengi wetu watakuwa madaktari, wahasibu, wakaguzi wa mahesabu, mainjinia, civil engineers. Kwa hiyo moja ya faida ni kwamba tunapotengeneza database katika taasisi kama hii ni kwamba aula kumpatia ndugu yako kazi kuliko wa nje. Hii ni kitu kizuri kutengeneza networking. Kwa hiyo tunapokuwa na database kama hii katika alumni, ukitafuta mhasibu, let's say una kampuni yako unatafuta mhasibu, unaanza kwanza na alumni kwamba kuna mwanafunzi ambaye tulisoma naye ni mhasibu. Ni kitu cha kwanza kuanza nacho. Kitu kingine, faida nyingine ya alumni ni kwamba tunatoa opportunity ya kuvolunteer. As we know, we have a responsibility kama binadamu, kama Waislamu kufanya CSR, kufanya opportunities za volunteer. Inapotokea volunteer opportunity ya kutoa damu, basi tuwe wa kwanza kusaidia mayatima, kupanda miti. Hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tu encourage katika nafasi zetu kila mmoja. Kwa hiyo alumni pia ina organize vitu kama hivi, na alhamdulillah tumeshatoa damu mwaka jana. Kuna kutembelea mayatima. Kwa hiyo katika nafasi zetu kila mmoja anatakiwa inshallah aweze kufanya vitu vya kheri kama hivi. Na kitu cha mwisho ni panapotokea na scholarships. Tunajua kwamba kuna taasisi nyingi nje zinaweza zikatoa scholarships au wenyewe tukaorganize. Tunajua kabisa kuna mtu fulani ana talent lakini financially he is not capable. Kwa hiyo sisi kama alumni ni kuweza kumsaidia ndugu yetu aweze kufikia malengo. Naomba niishie hapo kutokana na muda sio rafiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Brother Nabil Abdul Hakim Al-Nahdi kwa ufupi sana kwa kuweza kuwasilisha hiki. Naamini wengi sasa tumefahamu faida za hichi ambacho kinafanyika, ama huu muunganiko wa vijana wenu wadogo zetu ambao wanaufanya. Ndugu mgeni rasmi pamoja na mgeni maalum, muda huu ni muda sasa wa maswali na majibu kama yatakuwa yapo, lakini kwa kuondoka kwake Brother Nahadi pale mimi nishafahamu. Kwa hiyo naomba tuendelee katika sehemu nyingine, na muda huu naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Al Hikma Alumni hii Brother Khairi Kibera aweze kuja kutupa wasifu wa hii association ambayo wako nayo. Karibu sana bro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mhandisi Zena Ahmed Said, Mheshimiwa mgeni maalum Alhaj Profesa Musa Asad, Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al Hikma Sheikh Nurdin Kishki, viongozi mbalimbali mliohudhuria, wanajumuiya wa Al Hikma Alumni, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo ambayo tumekusanyika hapa kwa ujumla wetu kuwapongeza wanajumuiya wenzetu wa Al Hikma Alumni waliohitimu masomo yao ya kidato cha sita kwa mwaka huu wa masomo 2022. Kwa pamoja sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo kubwa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ni kwamba kwa mwaka huu ndani ya umoja wetu tumefanikiwa kupata wanafunzi bora kitaifa wawili, mmoja wa kiume na mwingine wa kike, kwenye michepuo tofauti tofauti, yani science na biashara. Masha Allah. Licha hivyo, matokeo ya wahitimu wote kwa ujumla yalikuwa ni mazuri ya kuridhisha, yanawezesha wote kujiunga na vyuo vikuu ndani na hata nje ya nchi hii. Jambo hili limetupa heshima kubwa sana kwetu kama jumuiya, pia vile vile kwa walezi wetu wakuu, Allah wahifadhi Al Hikma Foundation chini ya msimamizi wake Sheikh Nurdin Kishki. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa naomba nikupe sura kamili ya jumuiya hii. Al Hikma Schools Alumni Association ni umoja unaokusanya watu wote waliopata kusoma kwenye shule zote zinazosimamiwa na taasisi ya Al Hikma, yani Al Hikma Boys Secondary School, Al Hikma Girls Secondary School, Al Hikma Primary School, bila kusahau kitengo chetu muhimu sana cha Tahfidhul Quran Al-Karim. Jumuiya hii haina muda mrefu sana tangu ianzishwe, kwani iliasisiwa mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 na kupewa baraka zote na mlezi wetu Sheikh Nurdin Kishki. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote waalikwa, kama tunavyofahamu taasisi ya Al Hikma ni kongwe sana. Imeanza kuanzia miaka 90 pale mtaa wa Rusende, Temeke, kuanzia 98 mpaka 2000 kama Istiqama pale mtaa wa Uzuri, na kuanzia miaka 2000 ndiyo imekuwa sasa na jina la Al Hikma. Ndipo tumepata alumni wa mwanzo mwanzo ikiwemo brother wetu Nabil Abdul Hakim Al-Nahdi. Ni changamoto kwa sababu tumeanza recently mwaka jana kupata wanachama au yani kupata wanajumuiya wengi au wote, kwa sababu tathmini au statistics zetu zinatuonyesha Al Hikma imetoa wahitimu zaidi ya 2000 na kwa sasa wahitimu hai ni watu wapatao 300. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikusudia kuanzisha umoja huu tukiwa na malengo mbalimbali. Kwanza, kusudio la umoja huu ni kutengeneza mahusiano na mawasiliano mazuri baina yetu yatakayopelekea sisi kwa sisi kusaidiana kwenye nyanja mbalimbali za maisha, pia kwa taasisi yetu mama ya Al Hikma Foundation. Pia moja ya mambo ambayo tayari tumeshaanza kuyafanya kuendelea na lengo hii ni kuandaa hafla mbalimbali ambapo wanajumuiya hukusanyika kupata chakula cha mchana kwa pamoja. Hii hutoa fursa kwao kubadilishana mawazo na kupeana zoefu mbalimbali, kwa kuwa wametoka sehemu moja na sasa kila mtu yuko sehemu tofauti tofauti kwenye harakati za masomo pia za kimaisha, ambapo hafla hizo tayari zimeshafanyika mbili mpaka sasa. Pia kutembelea wanajumuiya wenzetu walioko maeneo tofauti tofauti nje ya jiji letu la nyumbani, makao makuu Dar es Salaam, na kujumuika nao, yani reunion, tayari zimeshafanyika 4. Binafsi alhamdulillah, kama mwenyekiti nimepata kutembelea wanajumuiya wenzetu walioko mjini Morogoro, Kilimanjaro, jijini Arusha, pamoja na wenzetu waliopo jijini Nairobi, Jamhuri ya Watu wa Kenya. Na tutaendelea na jambo hili kwa kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha. Muhimu wanajumuiya kutoa ushirikiano kwa viongozi wao pale wanapohitajika. Hii itatupa fursa kama jumuiya kuongeza ukaribu na kupata kujua taarifa au maendeleo ya wanajumuiya wenzetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa malengo pia ni kuwezesha vijana wa ndani na nje ya jumuiya kupata juzi za mambo mbalimbali hasa ya jamii, afya pamoja na uchumi, kwa kuandaa hafla mbalimbali na kualika watu wenye ubobezi katika nyanja mbalimbali, ambapo leo Tumepata kualika wataalamu wa masuala ya uchumi pamoja na afya. Kwa mwaka huu, kwa kuwa ndo tunaanza, tumeona tuanze kwa kualika wanajumuiya wenyewe peke yao. Lakini kwa sababu tunapata uzoefu, na kuanzia miaka ijayo insha Allah tutapanua wigo na kujipanga rasmi na kualika sasa na vijana wenzetu walio nje ya jumuiya ili nao wapate kufaidika na hadhara kama hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hayo pia miongoni mwa malengo ya jumuiya hii ni kujihusisha na mambo mbalimbali ya kusaidia jamii ya Watanzania kwa ujumla bila kujali dini, rangi wala kabila, ili kukuza ustawi wa jamii zetu. Ambapo tangu kuasisiwa kwa jumuiya hii tayari tumeshatoa huduma na kutembelea wagonjwa wa matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi kwenye taasisi ya mifupa MOI ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Pia kusaidia watu, kusaidia mahitaji ya vyakula kwa mayatima, ambapo tuliandaa utaratibu wa kukusanya kiasi cha fedha na kufanya manunuzi ya iftar na kupelekea mayatima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1443 Hijiria sawa na mwaka 2022 Miladia. Aidha, bila kusahau, juzi hapa jumuiya iliandaa mpango maalum wa kuwezesha watu kutekeleza ibada ya kuchinja wanyama, yani udhiya, kwenye sikukuu ya Eid al-Hajj, na kugawa sadaka ya nyama kwa kaya zenye uhitaji ambazo hazikuweza kutekeleza ibada hiyo kutokana na changamoto za kiuchumi, ili na wao wapate kufarijika ndani ya sikukuu hiyo tukufu. Zoezi ambalo limekamilika kwa kiasi chake na tulazimika kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Pia jumuiya hii inakusudia kufanya mambo mengi kwa miaka tunayoendea insha Allah, ambayo tayari yapo kwenye mipango na bado hayajatekelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo ya jumuiya hii, pia tuna maombi yetu ambayo naomba nitumie fursa uwepo wako hapa kwenye hadhara hii, wewe pamoja na mgeni wetu maalum Profesa Alhaj Musa Asad, ili tuweze kuwafikishia. Jumuiya yetu hii inakusanya watu ambao wamepata kusoma tahasusi mbalimbali za masomo kwa ngazi ya msingi mpaka sekondari, na baadhi hukwama kuendelea na masomo yao kwa ngazi ya elimu ya juu, yani vyuo vikuu, kwa kushindwa kabisa kujiunga na vyuo au kuishia kusoma masomo yasiyokuwepo kwenye ndoto zao kutokana na hali za kiuchumi, au wengine kuondokewa na wazazi waliokuwa wakiwasimamia kwenye swala zima la kuwasomesha. Hivyo basi, kukitokea fursa za ufadhili wa masomo, yani scholarships, ndani na hata nje ya nchi, tafadhalini kwa heshima na taadhima tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na Mheshimiwa mgeni maalum, hii ipewe, yani jumuiya yetu hii ipewe kipaumbele cha hali ya juu, kwani ina lengo la kukuza vijana wataalamu ambao wataleta athari kubwa na nzuri ndani ya jamii ya Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa jumuiya hii inajihusisha na masuala ya kusaidia jamii, tunaomba ikiwa kutatokea wafadhili wa ndani au hata nje ya nchi, basi nao pia tunawahitaji, ambao uwepo wao nasi utatusaidia au kutuepesishia sisi utekelezaji kwa ufanisi zaidi shughuli zetu za kusaidia jamii, ambapo kupitia shughuli hizo nasi tutapata kujifunza ule moyo wa ukarimu, ili pindi ikifikia wakati tunasimama wenyewe tutakuwa na hamasa ya kujitolea kwa ajili ya jamii zetu. Ndugu mgeni rasmi, pia tunatumia fursa ya uwepo wako hapa katika hadhara hii kukupa taarifa ya kwamba kutokana na harakati mbalimbali ambazo tunaziendesha katika jumuiya yetu hii, bado hatujawa na ofisi rasmi ambapo tutaweza kutekeleza mambo yetu au harakati mbalimbali za maendeleo ya kijamii. Hivyo tunakuomba na hili pia tukufikishie, kama kutatokea au kama tutaweza kupata ardhi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupata jengo la kisasa ili kuweza kutekeleza ujenzi wa ofisi, yani physical address ya jumuiya yetu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunawasilisha ombi letu kwako na kukuomba kuwa mlezi wa jumuiya yetu hii. We'll be very obliged to have you in our association. Mwisho, naomba nitumie fursa hii kushukuru wewe pamoja na mgeni wetu maalum Mheshimiwa Alhaj Profesa Asad kwa kuvunja ratiba zenu na kujumuika nasi katika hadhara yetu hii. Asanteni sana, Allah walipe kila la kheri, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Wal kamalu lillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.